The late Bishop Alexander Muge. The late Bishop Alexander Muge. Mnisamee kwa sauti. Yeye alikuwa anatoka hapa. Bishop alikuwa askari kama mimi. Bishop wenye waliua Bishop Muge, nimekuja kuambia watu Eldoret, nikichukua madaraka nitaenda kuwafufua kwa makaburi kama wamekufa, waje watuambie walimuua Bishop kwa nini. Bishop ndiye ameleta hii mambo ambayo tuko nayo, hii freedom hii. Watu walienda wakaua hiyo mtu. Hiyo maziwa imefanya watu wengine wamenona, bongo imeenda. Sisi nataka turudishe hiyo. Kikomi hapa. Kikomi hapa. Rivatex. Bangi iko na ile kitu tunaita hemp. Tutatoa nguo yetu tuje tufanye mambo yote hapa. Alafu waja niwaelezee watu wengine. Mchina mimi narudisha kwao. Wangapi wamekubali wa China warudishe kwao? Wa China warudi kwa? Mimi nikipanda hiyo bangi na kila mtu atapanda, si ati mimi peke yake. Tukipanda hiyo bangi gunia moja ikiwa 3.2 million US dollars, hawa China wote nitawauliza waende Mombasa wakae kwa port pale. Alafu nilete meli kutoka Mozambique ikuje na matako. Waingie ndani, ning'oe hako kachuma ya reli kenye kameletwa kwa wizi. Si mlikuwa mkiona magari ikienda Kampala ikiwa imebeba vitu mingi, siku hizi mnaona hiyo malori yote na wale watu ambao walikuwa wameandikwa na wale mataniboi na drivers wote walifutwa kazi kwa ajili yako kachuma ati kametoka Mombasa kwenda dry port. Nitauliza mwenye hiyo shamba inaitwa Suswa. Ni familia ya kina nani? Hebu semeni, kwani nani anaogopa? Ni familia ya kina nani? Si Uhuru arudishe hiyo? Sa arudishe. Niseme nisiseme? Niseme. Hiyo kitu mimi nafunga na hiyo mashamba narudishia Wamasai. Ah, hii kitu nani ameingia huko tena? Hiyo mashamba ya Masai mimi narudishia Wamasai. Mnasikia?